Hapa tuta install program mbili. Ya kwanza ni XAMPP kwa ajili ya kuifanya kompyuta yetu iwe na support local server, then tuta download na Sublime Text Editor. Hii hapa ni kwa ajili ya kuchapia kodi, kuandika kodi au kuandika program, kwa kifupi coding. Nenda kwenye browser Chrome, andika XAMPP. XAMPP, click enter. Click hapa link imeandikwa XAMPP. Nenda kwenye option hapa kwanza imeandika XAMPP for Windows, click. Utasubiria sekunde kadhaa, watakuletea hapa download link. Chagua sehemu ya kudownload. Mimi hapa nitachagua kwenye download folder, nitasave hiyo nini XAMPP. Kitu kingine, nenda tena kwenye Google search, andika Sublime. Click hapa link ya kwanza Sublime Text, click. Nenda kwenye link ya kwanza ya Sublime Text Editing, click. Watakuleta kwenye official website ya Sublime. Click hapa download for Windows. Watakuambia chagua sehemu ambayo unataka usave hilo file. Mimi nita click hapa kwenye download, nita click save. Click hapa kwenye download button ya browser. Angalia hapa kama zote zimeisha download. XAMPP ni MB 150, Sublime ina MB 15. Inaweza ikachelewa kulingana na kuna speed ya internet. Nagusa hapa kwenda kwenye download folder, kuna Sublime Text Build. Nita install Sublime Text, right click, nenda kwenye open. Click hapa kwenye run, click yes, click next, click yes. Check hapa add to explore. Click next. Install. Maliza kuinstall, click finish. Tukisha install Sublime Text Editor, nenda kwenye start menu, andika Sublime, itakuja hii hapa. Click open. Click open, nenda kafanya settings hizi hapa kwenye Sublime Text Editor. Nenda kwenye preference, select color theme, mimi naipenda monokai hii hapa. Kitu kingine, nenda kwenye view, kuna show minimap. Hapa unaweza kubadilisha. Kwenye view hapa mimi nita hide minimap. Baada hapo cancel. Hapo tumeisha install Sublime Text Editor. Sasa twende tuka install XAMPP. Click XAMPP, right click, nenda kwenye run as administrator. Click. Itakuletea hapa option. Click yes. Kisha click, sasa itakuletea hii hapa installation interface. Click yes. Itakuja hapa tena option, click OK, click next. Hizo option zote ziache kama zilivyo. Click next, click next, next, next. Tutasubiri mpaka imalize kufanya installation. Kisha maliza installation. Hapa check hapa, do you want to start? Tutacheki ili kusudi XAMPP inavyoanza. Tukisha click finish, itupeleke kwenye control panel. Hii hapa ndo control panel ya XAMPP. Click hapa kwenye start. Apache, hii hapa kwa ajili ya files, kwa ajili ya click kwenye MySQL, hii hapa kwa ajili ya mambo ya database. Hapa tayari tutakuwa tumesha install XAMPP vizuri na ina run. Ukiona hapa chini inaonyesha attention status change detected running MySQL. Nenda kwenye admin page, sehemu ya Apache hapa kuona kama tumeinstall vizuri. Hii hapa website ipo kwenye computer, ipo kwenye localhost. Kama hapo unavyoona domain, ndani ya localhost kuna folder la dashboard. Hili folder liko wapi kwenye computer? Nenda kwenye file, nenda moja kwa moja mpaka sehemu ambayo tumeinstall XAMPP. Click. Nenda kwenye XAMPP. Kuna folder ile hapa imeandikwa htdocs, open. Unaona? Hii hapa domain name inaonyesha tupo kwenye folder ndani ya dashboard. Hapa kwenye dashboard humu ndo ambapo kuna kodi hizi hapa. Hizi hapa humu kuna kodi ambazo ndo zina run, tunapata kitu hiki hapa. Mfano faili ambalo website yoyote ile ambayo ili ionekane kwenye browser. Hizi files zote ndo result yake inakuja inaonekana hapa. Kwa mfano hapa kuna hili hapa faili inaitwa index.html ndo ambalo linafanya hii hapa dashboard content zake zije kuonekana. Yaani browser imeenda kutafuta hili hapa file. Hebu tulifungue tuone. Tumefungulia Sublime Text Editor. Kama unavyoona welcome to XAMPP, na hizi ni maelezo ambayo yale pale tunaona. Hizi ndo kodi tunaziandika, then result yake ndio inakuja kuonekana hapa. Lakini kwa saizi sisi hii tayari imeshatengenezwa na sisi tutakuja kuweka project zetu hapa hizi. Kwa tu delete hizi hapa zote. Tuta delete, right click, nenda kwenye delete, click yes, kishamaliza ku delete, refresh. Kija hapa kwenye browser, ukirefresh hakuna kitu kinachoonekana. Basi kwenye video inayofuata tutaanza kukodi, tutaanza na HTML, then tutakuja CSS, JavaScript na kuendelea.